Embakasi Central Member of Parliament Benjamin Gathiru has called on the government to add more funds allocated to the National Government Constituency Development Fund for this financial year to enable MPs allocate more funds for school bursaries. According to the MP, more than 600 students from his constituency have applied for bursary, but the funds will not be adequate for all the students. The legislator also supported the one man, one shilling, one vote to benefit populous constituencies.
Advocate wa one man one vote one shilling, kwa sababu ukiangalia Embakasi Central peke yake na ni area kidogo, tuko na more than 147,000 registered voters. Ukiangalia na constituencies zingine zenye ziko na 18,000 registered voters. Hapa wale watoto wanahitaji kwenda shule na wameshindwa. Tayari watoto 600 wameweza kujiandikisha kwa ofisi yangu, wamepita na wamekosa hela kabisa ya kuweza kupeleka watoto wao secondary school. On the other side, government wamesema wameachilia pesa ya bursary, ile ni kama 30 million per constituency. Tayari hiyo 30 million hapa Embakasi Central hata tukataka kupeana haiwezi tosha, hata hiyo sio pesa inatosha kupea ward mbili. So ombi langu ni serikali waachilie pesa yote yenye inafaa kutumika kwa bursary.